Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Pole kwa msiba ambao umewapata wana gospel wote.
Shapoa ndugu yangu, najua ni swala ambalo linakuwa linatuachia simanzi kubwa kwa kuachwa na mmoja kati ya waimbaji ambaye ni miongoni mwa watu wanaojitahidi pia kwa kujenga mwili wa Kristo. Sasa unapokuwa wachache tunakuwa tunaumia sana. Tujawa na mwaka na tokea tumwache Stefani, ni mmoja wa waimbaji ambaye alikuwa wazuri, alikuwa hitmaker kama vile Salama My Love alinishirikisha mimi pia. So kuachiwa nao mtumishi wa Mungu ambaye ni nani tena jina lake imepotea hapa,
Rashidi.
Rashidi Sango. Aha, ni Mkongomani, alikuwa ni mwenyeji wa hapo hapo Kentucky, sijui ni Louisville, Lexington, na mke na watoto wawili nafikiri. Pia alikuwa akihudumu hata hapo kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Hata kwamba tulikuwa bado hatujawahi kukutana na yeye wala kukaa kuzungumza, lakini moja ya huduma ama project zake nilikuwa nikikutana nazo na nikiona pia ni mwandishi mzuri, mwanamuziki kweli ambaye alikuwa yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tuna majonzi kwa sababu limetokea kwetu, na siku zote jani linapotoka kwenye mti, siku zote mti huwa unajawa na uchungu. Kadhalika mtu wa muhimu anapotoka kwenye kundi ama kwenye familia, mioyo hujawa na vurugu.
Ndio.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Na hizi taarifa za kifo chake zimekukuta wapi?
Hizo taarifa nilikuwepo kazini kumchukua mke wangu ko nikawa natoka naye akanizungumzia, unamjua huyu mwanamuziki umetoweka? Nikasema Yesu wangu, mke wangu ndo kanionyesha naye kwenye picha. Mke wangu, maana inawezekana aliona alikuwepo break. Sasa mimi nilikuwa nyumbani hapa kidogo na mkushani na hawa rahia watoto, so unajikuta muda mwingi haufocus kuangalia kinachoendelea kwenye social network. Kwa hiyo unataka kuweka mazingira vizuri. Unajua kisha kuwa na responsibility ya kitu ama watu, kwa hiyo unatakiwa kuwa very careful na kumake kila kitu kina rates ili kuwa baba mzuri ama baba mwema hapo mbele. Sasa naye kazini ndo akawa ananionyesha hivyo, niliumia sana kwa sababu limeshatokea. Tulibaki tunaumia, lakini pia sikuishiwa hapo, niliwatafuta watu baadhi pale Kentucky, nilijaribu kuwapigia simu siku ya jana, leo jana, ambaye ni mmoja ya shemeji yangu amemuoa dada yangu kwa pale. Nikampigia mwingine kijana mdogo unamfahamu, anaitwa Hari, alikuwepo nakaa huko sijui Ode sijui kijiji gani huko. Kijana nafikiri ukimwona picha unaweza kumfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kuongea naye, nilikuwa nimeshapata details zote kwamba ni hivyo. Nikawa nimeulizia sasa ni nini. Nikajuzwa kwamba ni alikuwepo na walitoka kazini. Unajua swala linapotokea ukweli unabakigi kwa yule ambaye alienda, ndo uwaga na ukweli wote.
Ndio.
Ilikuwa wapi, ilikuwa vipi? Mnaweza mkamkuta sehemu, lakini kabla ya pale kuna sehemu alizokuwa ama sehemu aliyotoka.
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa nanukuu kile kinachoendelea kuzungumzika kwenye voice note za watu wanazozituma kwenye my groups, kwamba inaonekana ni mtu ambaye alikuwa kwenye majibizano ambayo hayakuleta amani kwenye moyo wake. Na mtu sasa hajajulikana ni nani. Ingali kwenye uchunguzi wa hali ya kina, yawezekana sasa familia inaijua sana hili, lakini ndo akakuta gari, yawezekana alikuwa anazungumza kwenye gari, kwenye simu. Haya mazungumzo sitaki kuamini kama alikuwa kwenye simu ama yalikuwa kwenye voice note, kwa sababu mazungumzo iko njia yote ile. Kama yalikuwa ana kwa ana, na mtu mnaweza kuwa mnajibizana kwenye voice note, especially kwa watu ambao kwa Afrika, kwa namna ya mtandao ama MB sio nyingi za kukaa sana muda kwenye mazungumzo ama kwenye maongezi.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa akakutwa yuko hivyo, so tulumia sana. Unajua kuachwa siku zote inauma sana, lakini ni ishara ya kuwahaga wale waliobaki na kuwakaribisha wale waliobaki vile vile. Ni kama
Sawa, umesema kwamba kuna kazi zake ambazo umekutana nazo mara kadhaa, labda uliwahi kufikiria kufanya naye kazi na ilikuwa vipi?
Samahani, umesema?
Umesema kwamba ulishawahi kukutana na kazi zake mara kadhaa hapo, labda uliwahi kufikiria kufanya naye kazi na ilikuwa vipi labda?
Alikuwa na kazi zake ambazo pia ziliwahi kunigusa na niwahi kusikia kwa ukubwa kiasi ambacho labda yeye afiki, kwa sababu mwisho wa siku kuna kazi watu tunazitoa ambazo wenyewe kuwa na majibu ya kuonesha kwamba zimepokelewa kwa kiasi kikubwa ama kidogo inakuwa ni vichache sana, lakini kuna kazi zake pia nilizokuwa nikizifuatilizia kupenda.
Mm.
Kuna maneno alitoa video ilikuwa featuring mtumishi mmoja, sijui jina lake. Nilipenda ile kazi na nilikuwa kwenye process. Unajua swala la kufanya collaboration na watu ama na mtu mwingine, collab ina sifa tatu ama nne.
Ndio.
Joshua Promise nimekuwa legendary kwa generation yangu na nimekuwa na hatua ya walio wengi kabla kwenye media ama kwenye social network. Sina maana nimeanza kuimba mbele ya wengi wote. Nasema kwenye media ama kwenye tunasema YouTube hivyo.
Mm.
Inawezekana kuna wengine bado nimeanza kuwa na hatua kabla yao. Kwa hiyo nakuwa na experience kidogo ama kiasi kwenye haya mambo ya uimbaji. Collabo inabeba sifa tatu ama nne. Sifa ya kwanza, collabo inamsukuma mtu kutoka hapa kufika tu na kumtambulisha vile vile.
Ndio, ndio. Mm.
Sifa ya pili, collabo inakuwa ya moja ya uhitaji, nahitaji niimbe na mtu fulani.
Mm.
Na aina ya tatu, collabo inaweza kuwa ni vibe tu, mmekutana na studio. Na ya mwisho ni kubarikiwa na kazi aliyofanya mtu, unataka uweke kitu pale ili ile kazi ipokelewe kwa ukubwa ama kwa kiasi kingine tofauti alivyofanya mwenye nayo ile kazi.
Ndio, ndio.
Naposema collab huwa inamsogeza mtu. Tuliona Rose Muhando wakati amefanya na yule dada yetu, Mungu alinena naye Musa hicho kiato kwenda Anastasia of course imeenda pia.
Anastasia
Hata Good Luck alivyofanya na dada yetu Neema, sijui nani ule, ila mipango ya Mungu hayawezi alalalala.
Mm. Yes.
Wako tu wengi tu sana wamefanya collaboration. Andiko anasema kupitia jina la Yesu Kristo ulimwengu mzima tumeokolewa. Kwa hiyo jina huwa linabeba jina lingine.
Ndio.
Kupitia Public TV tumefahamika, tangazo letu limeenda mbali kupitia Mtoto wa Neema TV, kupitia kufanya kazi na Joshua Promise. Kuna kibali kingine Mungu amenisogezea, kwa sababu ubora wa mtu umo ndani ya mtu mwingine. Ndio maana 66 Yesu anauliza wanafunzi, na nyinyi mpo tayari kuniacha?
Mm.
Maana wengi walimuacha. Wale wengine wakamjibu kwamba tukikuacha wewe tende sasa kwa nani? Maana kuna kitu gani? Tunaridhika na wewe, kwako kuna maneno ya uzima na amani na faraja. Kwa hiyo niliwahi kufikiria kufanya naye hivyo, lakini sasa wakati sahihi, sio kufanya kwa miamko. Let's say tumefanya collaboration na Nyagoman.
Ndio.
Nimetoa nyimbo muda kitambo 2010 na Facebook ilikuwa haijawa na nguvu hivyo, TikTok tulikuwa tunajua iko wapi kwetu sisi, labda kwa matajiri matajiri.
Ndio.
Kuna apps zingine zilikuwa zinawatumia matajiri kama vile mitandao ya X, sio wote wanaozitumia, zina gharama zake.
Mm.
Wengine wanaozitumia zilikuwepo zamani, lakini kwetu sisi zingine zilikuwa zipo, tukaanza kuita kipindi hiko. Miaka mingapi nimetoa mpaka sasa kuja kufanya featuring. Kwa hiyo nilisubiri amani ya moyo na sauti ya ndani iruhusu fanya sasa, sikufanya kwa kukurupuka, na ndicho kitu ambacho kinakuja naposema okay, huu ni muda sahihi sasa nifanye kazi na huyu kwa lengo gani, kwa mazungumzo gani, na kwa faida gani pia, maana kila kazi ina faida na kila kazi ina malipo yake.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilifikiri hivyo, lakini nao imeshatokea, hatuna budi kubaki na umia na kunungunika kwa sababu tumeachwa, ila Mungu ailaze roho yake mahali pema, kwa sababu huduma na kazi alizozifanya hapa, Mungu ndo ana majibu sahihi.
Mm.
Unajua mwanadamu anapotumwa duniani inakuwa ni script ambayo imeshachorwa huko mbinguni, utaenda kufanya nini, kwa nani, utakaa wapi na mpaka utatokea wapi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunabaki tunang'atana meno huko na kuzungumza kila mmoja kwake, lakini aliyempanda na aliyeenda kumvuna tena ndo alijua nilimvuna mapema, ilikuwa mbegu haijakomaa, ilikuwa imeshashiba hivyo yani.
Mm.
Sawa, bila shaka hapo mtakuwa na community, mtakuwa na kamati ambayo ni kwa ajili ya wana gospel na tunatamani kujua mpaka sasa hivi nyie mna kipi ambacho mmekifanya kwa ajili ya ndugu yetu.
Of course. Swali nzuri sana Fazil, mtu na nusu.
Okay.
Ni kwamba lipo endelevu sasa hivi. Miezi kadhaa tumeacha mtumishi wa Mungu Stefani.
Ndio. Ndio.
Stefani tuliweza kutengeneza group ambalo lilisimamiwa na ndugu yangu ama rafiki yangu anaitwa Fidel Dunia, Fidel Londo, yuko Dallas, na mtumishi wa Mungu pia Barus.
Mm.
Na niliwapongeza sana kwa hilo, kwa sababu ya kuweza kuwezesha na kusaidia. Na watu walijitokeza sehemu tofauti. Kuna watu walioko Afrika waliwasiwa ndugu zao watumie kwenye Cash App. Kwa hiyo tulifunguaga hilo group. Ninaposema tulifunguaga, miongoni mwa wale waliomo ndani ya group, maandiko yanasema kama sio wewe basi ni ndugu yako.
Mm.
Ndio maana nimesema tulifunguaga kumrazi.
Ndio, ndio.
So hilo group liko hapo kwa ajili ya kuwa tuna support kwa kile kidogo kwa ajili ya kumwenzi, ukizingatia hela huwa haishi uhitaji.
Ndio.
Hela inahitajika kwenye jambo lolote, hata mazishi ama msiba upite ama watu watinde msiba, kitu kama hiko, lakini hela huwa inawezesha, especially ukizingatia mambo ya huku kwetu tunapofika kwenye masuala ya misiba, hela zina cost sana. Kumzika mtu tu sio chini ya 9,000, kitu ambacho hakiko huko kwetu.
Mm.
Kwa hiyo tunalazimika, kwa sababu ni uzalendo tunao, hatuwezi kuacha mwili ukaunguzwe, lazima turudishe mavumbi, kama gisi walivyoanza wababu na wengine.
Mm.
Linategemea na uzalendo ama mila na tamaduni za watu fulani. Sio wote wanaozika, wengine wanaunguza, wengine wanakausha.
Mm.
Kwa hiyo ipo hivyo, walifungua hilo group na liko pale na michango inaendelea, yako 20, yako 10, kadri na kipato, maana tunazidiana.
Mm.
Hilo ni moja ambalo tumelifanya, lakini mengine zaidi hatujafunguka. Kama litatengenezwa wimbo pia litatoka humo humo, kwa sababu pia lilifanywaga kwenye hilo kundi, watu wakatumiwa na tukafanya, walioenda kukutaniwa kumwenzi kulingana na umbali. Unajua huko sio kama kambini. Kambini kufika airport ni kitu rahisi sana.
Ndio.
Sasa huku ni naposema state ni kama vile nchi nyingine. Yeye yupo Kentucky, hapa kwangu Texas, Dallas na Kentucky sio chini ya masaa 12, 13, 14 hicho. Kwa hiyo around trip unaweza kitu kama 30, 20 na vitu vimeenda, na usafiri wa gharama za mafuta hivyo, watu watakula ushovu na watu wanawahi kuja makazini.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo iko hivyo. Kifupi hicho ndo kilicho.
Mm.
Yeah.
Sawa, nilitamani kujua utaratibu wenu uwaga ukoje? Utaratibu wenu mara mtu anapotoka Tanzania kuja huko, yani mtu anapotoka huko kuja huko na akajitambulisha ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, utaratibu waga uko vipi?
Okay, ilikuwepo zamani miaka ya 2017, 18 niliwahi kufungua group ya waimbaji wote hapa Marekani ambayo sasa hivi inabakiaga All Star Gospel Singers in US.
Ndio.
Watu wengi waga wajui hicho na natamani wajue. Niliwahi kufungua hicho kitu kipindi tunafanya kazi na director Alex Joseph na Pastor Makechi Misenge wakati wa Furaha Moshe Mwangaliki, wakina Amno Pilipili, wakina Matrida. Mimi ndo nifunguaga hilo kundi na nikaanza kuwaadi watu. Na wengine ambao vijana unaowasikiliza walikuwa bado hawajakuwa ma solo artist. Walikuwepo Amnobe Pilipili, Makechi Misenge pamoja na Mariamu.
Mm.
Mariamu amekuja nyuma na nani, nafikiri ni hao. Nikaja mimi nikafungua hilo. Wengine sasa waimbaji unaowajua hao wote vijana vijana wengine wamekuja nyuma yangu mimi. Aha, kwa hiyo tulikuwa na huo utaratibu wa kujua mwimbaji amefika sehemu fulani, tulikuwa tunawakaribisha kwa namna ambavyo ilikuwa liko praise na ipo mpaka sasa hivi.
Mm.
Kila fanya praise him, ma state tofauti hapo Kentucky zimefanyiwa, hapa Texas zimefanyiwa, Iowa zimefanyiwa, Georgia zimefanyiwa, Columbus, sehemu tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya waimbaji kama jinsi nilivyosema, wapo mbali sehemu, lakini tulikuwa tunajua hivyo, lakini kusema tumfikie kwa wakati inakuwa na ugumu kulingana na mazingira yaliyoko huku.
Mm.
Yes.
Sawa, kuna kiulizo ama kuna viulizo ambavyo viko kwa watu. Kuna watu ambao wanatoka Tanzania wanakuja huko Marekani, Nyarugusu, kutoka Nyarugusu kuja huko wanaweza kukaa muda mrefu sana, na moja kati ya wahanga ni wewe, una muda mrefu sana huko sana.
Okay. Mm-hmm.
Right.
Kwa sababu pia ushazoea mazingira, ushajua Marekani nikiingia hapa nitatokea hapa. Lakini kuna wengine wanaofika huko hawakai hata miezi mingapi, yani hawawezi kuvuka miaka 2 wanafariki. Hii inakuwa inatokana na nini pia?
Okay, unaweza kurudi vizuri tena swali lako. Kuna ambao wanaokuja wanafanya nini? Wanafariki, sikuelewa vizuri.
Yaani kuna watu ambao wanakuja Marekani kama wewe una muda mrefu sana, lakini kuna wengine ambao wanakuja wanafanyeje, hawawezi kuvuka mwaka mmoja, miaka 2, unasikia amefariki.
Ndio.
Tena wengi wanakuwa wanafariki kwa ghafla. Ni kwamba hali ya hewa ya Marekani inakuwa imewakataa ama vipi?
Maandiko inasema kufa utakufa.
Okay.
Baada ya mwanadamu kutenda dhambi pale kwenye shamba la Edeni, kuna sheria Mungu aliziachia kwa mwanadamu na zikawa endelevu mpaka leo kizazi hichi. Hata wanetu tulio nao watakufa. Kama wababu zetu waliozaa kina mama zetu walifariki, wazaa babu zetu, na iko hivyo. So ni moja inaweza ikawepo kigezo, lakini sio sana, kwa sababu mwisho wa siku watu wanapewa semina wanapokuja huku kabla. Huko kuna aina nne ama tatu za hewa. Kuna kipindi cha baridi, cha joto, kuna kipindi cha majani kudondoka, kuna kipindi cha tsunami ambayo ni huku snow. Vipindi tofauti, na hivyo vipindi zile hewa, kuna mtu anaweza kugumua sana ama kugua ghafla ama akagua sana kulingana na hali ya hewa hajailizi. Kama vile tuseme pale Iringa kuna baridi sana, Tabora ndio usiongee, pale Arusha hivyo baridi sana, unajua kwa karibu na mlima Kilimanjaro kule.
Yes.
Kwa anaishi Dar es Salaam kwenda kule hawezi tena, licha ni vizuri, lakini mtu kidogo akija Kigoma kuna hewa ambayo iko kati. Kigoma hewa ipo kati, kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Lakini swala la kufa, unajua kama nilivyosema, maisha ya mwanadamu hapa duniani yanahesabiwa na Mungu aliyemtuma duniani, na anakuwa na script yake anakuja kuicheza hapa duniani kama mwanadamu. Anapomaliza ile movie ama kama tuseme hizi zile episode, maana mimi maisha ya mwanadamu yanaenda kama ni episode. Hili linaingia linaingia, ile hapo ukamilisha lile, nahisi linatokea hivyo. Sasa Mungu ametaka, linaweza kusababisha kwa kusudi, kwa sababu kila jambo alitokani na Mungu hajataka. Mambo yote yanafanyika mambo Mungu akishataka. Kwa sababu ya nini?
Okay.
Andiko anasema kwenye kitabu cha Ayubu, wakati shetani alivyokuwa akizunguka alikutana na wana wa Mungu kwenye mkutano. Mungu akauliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mnyenyekevu? Alisema ndiyo, kama yuko vile wewe Mungu si ndio umemfanya vile? Na si jinsi alivyomjibu shetani alivyomjibu Mungu, kama Ayubu yuko vile, wewe Mungu ndio umetaka vile. Kuna maana kuna uhalisia wa mtu kuishi, Mungu anaruhusu uwe hivyo. Kama wewe ni walaana, Mungu alikupa punishment, tukae hivyo. Kama wewe ni wakubarikiwa, Mungu kuna mkono aliuachilia katika familia ama ukoo wako, uwe hivyo. Akasema niruhusu nimjaribu ili uone kama atakuasi kweli. Eti una uhakika eti? Okay, alimwambia kwamba eti kamjaribu, lakini usiuguse moyo wake. Alijua na nguvu hiyo, alifanya anavyojua, lakini mwisho wa siku Ayubu alizidi kuwa imara kama nondo na hakuweza kutoweka. Mungu akamzidishia zaidi, akashindwa shetani. Kwa hiyo kuna kila jambo mpaka likamilike, litimilike, linakuja kwa kusudi Mungu ametaka, ameruhusu. Na kuna kifo ama vifo vingine vya wanadamu kujitakia na vifo vingine vya wanadamu kusababishiwa na watu. Wamesababisha sasa vya ulimwengu wa giza, sasa amesababishiwa. Na kuna hivyo maajali, vitu vinatokea kawaida, na hivyo vyote watu wa ulimwengu wa giza. Unajua duniani kuna siri kubwa mbili, na walizojua hizo siri ndo wanaozitumia kwa njia mbili tofauti. Siri ya kwanza walioijua iliyomo duniani wanaitumia kwa kuwabariki na kuwainua wengine, na wanaoijua hiyo siri ya pili ni kwa kuwaonea na kuwadhubaisha wengine. Kwa hiyo ipo hivyo katika swala la kufa, kufa mtu atakufa, lakini Mungu anaruhusu litokee. Lakini licha ya Mungu kuruhusu, kuna vifo vingine vinasababishwa na nguvu za giza na ajali na magonjwa tofauti na maradhi. Kwa hiyo ipo hivyo. Kifupi, kulifungua hilo sana ni jambo ambalo linaweza kuwa na ugumu sana, kwa sababu ukweli na uhalisia mpaka ametoweka na ujua aliyemleta duniani. Mbona ametoka mapema na huyu amehusika hili, anakuwa afanyi maamuzi yote, kwa sababu kiama bado kinatusubiri.
Oh, no.
Ipo.
Na All Stars itakuwepo, nyimbo ya kumwenzi, nyimbo ya kumuaga pia itakuwepo.
Bado hawajalitangaza hilo, Wakiweza kulita hilo tutaweza kulijua, lakini nahisi linaweza likawepo All Stars ama likafanyika kwenye mji ambao alipofia yeye, maana pia kuna waimbaji, hayupo yeye peke yake kwenye ule mji.
Ndio.
Kuna wakina Mariamu pale pale Kentucky, kuna kwaya ambazo ziko pale, Revival Choir, kuna Jesus, I'm sorry, kuna masolo artists wengi wako pale.
Ndio.
Kwa hiyo licha wana All Stars hawakufanya, lakini pale kuna watu ambao wanaweza kukusanyika na wakasema jamani, labda wengine hawataweza kufika, labda sisi tukafanya hili huko. Kwa hiyo lipo, lakini bado sijasikia hilo kauli kwa viongozi, wameliongea kwenye kundi. Ikiwepo basi watu wataliona na kulisikiliza pia. Yeah.
Okay, nadhani mimi nimemaliza, lakini kama kuna chochote ambacho unaweza ukamalizia pia kwa ajili ya kuwaambia watu juu ya hili, karibu.
Nashukuru sana mtangazaji wa Moz Public TV. Tunanusu ni kwamba mazungumzo yamekuwa mazuri, ila ningetaka kuwasihi ndugu zangu walioko sehemu tofauti, kwa sababu TV inapasha taarifa kwa mileage nyingi sana kuliko hata taarifa zingine hizi tunazoziona ama tunazosikia.
Ndio, ndio.
Michango inahitajika na tunaiomba kwa sababu ya kuzika mwili wa marehemu. Kama jinsi mnavyoelewa taratibu za huko Marekani, kuzika mwili wa mtu huwa ni kipengele kinachoomba gharama yake. Na pia ni pole kwa wote, kwa sababu mtu hajajizaa, mtu amezaliwa na ana ukoo na jamaa yote ya ndugu Rashidi, tunawapa pole na majonzi ambayo mlionayo, lakini faraja zetu zitakuwa ni za muda mchache, ila Mungu aliyo juu ndo atakuwa na kifurushi cha faraja ambazo hazitaisha, hazidi kuwafariji.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini pia na sisi huku tunazidi kuchangiza kile chochote ambacho kitakachopatikana. Nimepata taarifa kutoka kwa watu ambao wanaochangiza, kumesha kuwa kitu karibuni cha 3,000, 4,000, wanakimbilia 5,000. Kumesha kuwa kitu karibuni. Kwa hiyo siwezi kusema ili kama simo ndani ya kundi na sijui kinachoendelea. Maandiko yanasema Mungu anajua siri za baba.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba michango ili mradi iweze kulaina pale utakapohitaji, labda unaweza kuwa na uhitaji wa kusema sasa mchango wangu mimi nitaupeleka wapi kwenye namba.
Ya.
Aha, kuna watu ambao wana maswali hivyo. Kuna namba ambayo iliyoko hapo ni kujumuisha 1 2 1 4 9 5 2 2 4 0. Narudilia tena kujumuisha ambayo ni plus 1 2 1 4 ambayo ni 2 1 4 9 5 2 9 5 2 6 2 6 2 4 0 4 0. Hiyo ni namba ambayo unaweza kuitext kwenye WhatsApp ukapata utaratibu, aidha ukawa kwa njia ya Zelle walioko huku ama Cash App kwa walioko huku hivyo hivyo. Lakini pamoja na hilo kuna namba nyingine ambalo ukimkosa huyo unaweza ukamtafuta au ni mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio.
Huyo, hiyo ya kwanza ni ya mtumishi Fidel Dunia ambaye yuko hapa Dallas, Texas, lakini pia ni ya Mwalimu Baros Elias ambaye yuko hapa hapo Dallas pia. Namba yake ni kujumuisha hiyo hiyo 2 1 4 8 6 6 9 5 5, I mean 9 5 4 5.
Ndio.
Narudia kujumuisha moja ambayo ni plus 1 2 4 214 ambayo ni 214 866 866 866 95 95 45 45 au 45. Hizo ni namba ambazo ukizitafuta kwenye WhatsApp utazipata kwa namna ya kusaidia na kuwezesha au kusapoti hichi ambacho kimetutokea huku. Unajua kwenye lugha yetu tunasema ule mioto elo ngemi wechele mioto kwa huyu, kesho itakuwa kule.
Ndio, ndio.
Hizi ni akiba. Unapofanya swala la mchango ni akiba unajiwekea, kwa sababu haujui kesho yako itakuwa ya aina gani. Yale mema uliyoyafanya au mazuri yataweza kulipwa na kusapotiwa tena huko nyuma yako. Ni hayo pia naweza kuongea.
Asante kwa muda wako, nikutakia siku mwema kaka.
Nashukuru sana, ubarikiwe sana mtu na nusu.
Amin, amin.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.